Sakata la Kibu Denis Prosper.
Yes.
Bwana Kibu Denis Prosper toka ajiunge na Simba mara baada ya kutoka Norway, imepita sasa ni muda kidogo umepita, miezi kama miwili hivi.
Miezi kama miwili.
Taarifa zinasema Kibu Denis hajalipwa mshahara kwa miezi miwili na uongozi unaomsimamia unajaribu kuwasiliana na wenye mchezaji kwa maana ya timu kuhakikisha kwamba stahiki zake ziko kwa namna gani. Simu hazipokelewi, meseji hazijibiwi. Amini miezi miwili inapita Kibu bila kulipwa mshahara. Tuanze na wewe Doktor. Nini hasara ya kutomlipa mchezaji mshahara ili hali bado anaendelea kuitumikia timu?
Mimi niseme jambo moja. Athari ipo, isipokuwa scenario ya Kibu.
Achana na scenario ya Kibu. Yani tunataka tujadili kuto kumlipa mfanyakazi wako mshahara ambaye ni stahiki yake na anaendelea kufanya kazi zako.
Athari ipo. Kwanza hii kazi anayoifanya hatoifanya kwa kiwango timilifu, kwa kiwango bora, kwa sababu kuna madai anadai.
Ndio.
Anafanya kazi akiwa na swaumu. Swaumu ya
Swamkai.
Somo kali.
sita Shawwal. Swaumu kali. Unafuturu kwa mbili za tende. Alafu kesho unamkia na swaumu tena.
Hatari.
Kwa hiyo niseme tu kama hilo jambo lipo, linatakiwa lifanyiwe kazi kwa sababu linamwathiri mchezaji, kwa sababu mchezaji ana familia, ana watu wanamtegemea na pale ndo kazini kwake. Kama kuna masuala mengine ya kifedha yarekebishwe haraka ili mchezaji aweze kupewa stahiki zake. Kikubwa inamwathiri mchezaji kisaikolojia, kiafya, lakini pia performance yake uwanjani, kwa sababu anacheza huku anafikiria njaa ambayo yeye inamkabili.
Kwa hiyo ni shida ambayo ipo. Sasa turudi kwenye hiyo scenario ya Kibu ambayo ulikuwa unaizungumza. Kibu alionekana kuleta utata mwanzoni pale mwa msimu huu mara baada ya kuonekana kutaka kujiunga huko Norway na mambo kama hayo. Akarejea kwenye timu na Simba ikatoa tamko la kumsamehe Kibu Denis. Kwa maana wamemruhusu tena endelee kucheza na Kibu karejea. Adhabu ambayo nafikiri Kibu ameipewa inastahili kama ni adhabu, lakini kwa sababu hatujui ni adhabu ama nini. Kama ni adhabu ya kumpa kutokana na kile alichokifanya inastahili, ni adhabu sahihi ama walipaswa waangalie adhabu nyingine kama ni adhabu wanaitoa kwa Kibu?
Kama ni adhabu walipaswa waangalie adhabu nyingine ya kutomnyima mshahara sio adhabu nzuri. Unajua hata Manula alikuwa acheze ndani ya klabu ya Simba, lakini hamna sehemu ambako amelalamika hajapewa mshahara. Manula analipwa kila yani analipwa on time.
Yeah.
Na mimi with my experience wachezaji wengi wa Simba mimi ni jamaa zangu, tunaongea, tuna chat, tuna communicate. Wachache sijapata malalamiko ya mchezaji ambaye hajalipwa pesa Simba, isipokuwa hii ambayo nimesikia ya Kibu. Kwa hiyo maana yake inawezekana ikawa ni sehemu ya kumuonya kisaikolojia. Yes, huwezi jua, unajua. Yes, kwamba wewe si ulikuwa umejifanya umekimbia au umetoroka. Kutwist kidogo kwanza ili adabu ukae sawa, afu baadaye tutaendelea na wewe. Inawezekana ikawa ni sehemu, sina maana hiyo kwamba ndio sehemu ya adhabu yake, inawezekana. Lakini kama ni hivyo, mimi ningedhani ingetafuta onyo lingine tu ambalo ni onyo ambalo lingekuwa fair kwa pande zote mbili. Kwa
Kama lipi?
hata kuzuiwa kucheza baadhi ya mechi nao pia ni onyo. Unajua hakuna kitu cha kumuumiza mchezaji kama kutocheza mpira.
Sasa pale anayeumia zaidi ni nani? Si timu ambayo inashindwa kupata matokeo sababu fulani hayupo.
Yaani wewe mchezaji kutokupangwa. Sio unaona kwa mfano jana walikuwa waita Akwara, Akwara, wale Waarabu.
Yeah.
Watamani Akwara acheze, Akwara anasimama mpaka pale anamfuata kocha, vipi? Mimi nataka nikacheze pale kocha, unaona? Yaani mchezaji passion yake ni kucheza mpira. Ndio proud yao wachezaji kwamba yeye ana feel proud kucheza mpira. Kwa hiyo ukimnyima ile raha ya kutokucheza, hata kama unamlipa hela, yeye bado sio furaha kwake yeye. Anakuwa na maisha magumu. Kwa hiyo ukimfungia kucheza mpira kwa mechi kadhaa is okay, au adhabu nyingine tofauti na hiyo, lakini sio ya kumnyima mshahara ambako yeye mwenyewe anatarajia ahudumie familia kupitia hicho ambacho anakivuna kutoka kwenu nyinyi ambao ni waajiri wake. Yes, kwa hiyo mimi niseme tu kama hilo lipo, viongozi wa klabu ya Simba na wanaweza wakalishughulikia haraka. Kama kuna sehemu wameteleza au wamejisahau, basi waweze kukumbushwa majukumu yao, waweze kutekeleza hilo ili kijana aendelee kuhudumia katika nafasi ambayo anayo.
Bwana sawa. Bengazi Adam anasema Kwanza Samaha Kihange anasema anachokisema Sheka ni sawa kabisa, wangeweka sheria ya kukata alama, haya matendo ya kufanya vurugu yangepungua sana. Bengazi Adam anasema Kibu halipwi kwa sababu klabu haina pesa au ni adhabu waliokubaliana pande zote mbili. Nikwambia kwamba ingekuwa ni adhabu ambayo wamekubaliana pande zote mbili, tusingesikia shushushu za mchezaji kulalamika, si ndio? Angelewa ni adhabu ambayo imetoa na tumeelewana, nitanyimwa mshahara. James Shabaya, nataka tu mwangaze Kibu toka amerejea. Amejiunga na Simba. Tuanze scenario ya kwanza alivyokaribishwa, alivyotambulishwa kwenye uwanja wa Benjamin pale siku ya Simba Day. Mimi binafsi yangu kwa jinsi ambayo nimemstadi na wakati nikuja kuzungumza na management yake hapa siku ile nikamwambia Kibu hakuwa na furaha. Yaani body language yake ilikuwa haisupport licha ya kwamba ni hivyo tu, si ndivyo? Inawezekana hii ni kutokana na kile ambacho alikikosa, ambacho wakala wake alituwekea bayana hapa kwamba alipigiwa simu na watu wanene kabisa kutoka Ulaya na simu za wakubwa, na dili lilikuwa linaenda kukamilika, lakini likashindikana. Kwa mazingira ya binadamu kawaida tu inakuvunja moyo. Tukiachilia kwamba mimi ni mchezaji wa Simba, naipenda Simba, lakini ukikosa kitu kizuri kuna namna tu una slow down kidogo, kwa sababu ulikuwa unaenda kupata kikubwa umekikosa. Kibu anaonekana hana furaha, lakini hata ukimwangalia kwenye michezo ya ligi na michezo ambayo amecheza, sio Kibu yule mchangamfu wa kukimbia nginja nginja kama amemtazama. Yaani Kibu ambaye anaonekana sasa hivi amepoa, ile spirit ya Kibu hatuioni. Haya yanawezekana ndo matokeo ya hiki ambacho anafanyiwa kwa sasa, kwa maana mwezi wa pili hajalipwa mshahara. Inawezekana ndicho ambacho kinamfanya sasa tusimuone yule Kibu wa nguvu, energy speed, wa nginja nginja nyingi uwanjani.
Kuna vitu vingi. Issue ya mishahara naweza kuweka ni issue ya mwisho.
Ndio.
Ya, kwa sababu baada ya kupata ofa kwenda huko Norway, kwanza nafikiri aliondoka kimakosa. Ya, kwa sababu ni mchezaji wa Simba na ametoka kusaini mkataba wiki kama 2-3 tu ambao utamweka Simba mpaka mwaka 2026, lakini akawa ameondoka na aliondoka pasipo kufuata utaratibu ambao upo unaeleweka wa kufanya uhamisho, kwa maana usajili wa wachezaji. Akaondoka akaenda Norway, vitu kama hivyo, si mara zipatikana nini, mwisho wa siku tukamleta hapo wakala wake. Akawa anasema kwamba alipata direct call kutoka Norway na CEO na kocha, sio kwamba njoo huku na nini, tukamwevu kama hiji offers nyingi kwamba tutakuuza ndani ya mwaka mmoja utaenda Bundesliga au utaenda Serie A, kwa utaenda ligi ya Ufaransa. Sasa haya yote yamekuja kufeli, ikabidi arejee Tanzania. Kurejea Tanzania kama mchezaji, kama binadamu, mchezaji naye ni binadamu, najua kuna ile roho tu kwamba nimeshindwa kosa hili ya kwenda huko kwa sababu ya hawa watu, sawa ni watu wangu, lakini kuna ile unajua ya kuna ile hali pia.
Nimekosa hii mwanangu. Lakini chongo wa hela huu.
Sasa kama club ika take responsibilities za kuweza kumwadhibu mchezaji na kumuita kwenye kamati na nini ya nidhamu na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku decision ambayo iliweza kufikiwa ni kuweza kutokumpa mshahara kwa kipindi, kwamba ni muda gani sifahamu, lakini mpaka kwa taarifa zilizopo ni kwamba mpaka sasa hivi ni miezi 2 hajapewa mshahara,
Kutokumpa mchezaji mshahara yalikuwa ni makubaliano ambayo walikaa kwenye kikao ama kamati wenyewe viongozi wamekaa na kujadili pasina kuwepo Kibu?
na nafikiri ni maamuzi ya kamati mara baada ya yeye kufikishwa, na nafikiri maamuzi ya kujadili ya kuamua wakati mlengwa hayupo huwa sio sahihi sana, kwa sababu lazima ufanye maamuzi ambayo yanamlenga mlengwa ambaye pia naye yupo kwenye kufanya maamuzi. Bwana, tunakubaliana kwa hiki na hiki ulichokifanya una deserve kuadhibiwa kwa mtindo 1 2 3, twende kazi. Sasa inavyosemekana kutokulipwa mshahara Kibu Denis sio maamuzi ya kamati,
Oh yeah. Ni maamuzi ya nani sasa?
ni maamuzi ya klabu kama klabu kuamua kumcheleweshea mshahara makusudi.
Kwa maksudi kwamba wewe bwana na nasikia mchezaji anapiga simu hazipokelewi.
Yes.
Wakala wake naye anatuma nani hazijibiwi.
Hazijibiwi, zinabutiki tu.
Watu wamemute tu, wamekaa kimya. Mwezi wa pili huu.
Mwezi wa pili. Sasa fikiria sasa kwa namna hiyo mchezaji hawezi kuwa kwenye comfort zone kwa sababu kumbuka Kibu Denis ana familia na familia zetu sisi wa Tanzania asilimia kubwa, wa Afrika kwa ujumla, asilimia kubwa anaweza akawa amefanikiwa mtu mmoja kuweza kufika level fulani ya kiuchumi, lakini mtu huyo huyo anakuwa na timu ya watu nyuma inamwangalia, wazazi, wadogo zake, siku na nani, unajua watu ni wengi.
Unaelekea watatu itakuwa hii.
Kwa mfano Solomon Kalou, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ivory Coast na Chelsea na Olympique Lyon Marseille ya pale nchini Ufaransa, aliwahi kutembelewa na kapteni wa zamani wa timu ya taifa ya England kwa maana John Terry na Chelsea pia pale Ivory Coast. Akakuta sehemu ambayo anaishi Solomon Kalou kuna kijiji, yani kuna kijiji, yani kuna compound ya mazingira ambayo wanaishi ndugu zake wote, kaweka pale na anawalisha na wengine anawasomesha. John Terry anauliza, wote ni ndugu zako? Sema yes of course, ni ndugu zangu na wananitegemea. Kwa hiyo unapata picha kwamba mchezaji anapokuwa anacheza, kumbuka licha ya kwamba ana familia tu, kwa maana ana baba yake, ana mama yake, ana ndugu zake, labda na mke wake na watoto wake, lakini kuna ndugu wengine wapo wanamtegemea yeye kama yeye. Sasa hivi hujamlipa mshahara mchezaji miezi miwili, kiakili psychologically atakuwa tortured kabisa, ataathirika kisaikolojia kwa sababu sijapata mshahara, napataje nguvu ya kupambana kuipambania timu yangu iweze kupata matokeo?
Kabisa.
Kwa hiyo sometimes inaweza kapigwa pasi hapa ni ya kusprint tu, hatua mbili tatu umeipata, anapiga hatua moja, anaona mpira uko mbali, anasimama.
Lakini anawaza anakwambia au anakimbia pia anaona tu madeni ya wadogo zake, ada ya shule.
Yes. Kwa hiyo ada ya shule, sijui kodi ya nyumba na nini. Kwa hiyo mambo ni mengi. Kwa hiyo nafikiri kisaikolojia mchezaji hawezi kuwa better, na nafikiri toka kwenye Simba Day hakuwa vizuri kama ambavyo nasema nakubaliana na wewe, lakini pia for the coming games na Fountain dhidi ya Tabora pia hakuwa better, dhidi ya Al Hilal Omdurman ambao Simba nafikiri walitoka 1-1, hakuwa vizuri.
Piga shuti na
Hata ukimwangalia body language yake inazungumza kabisa, unamwona hayuko vizuri, na nafikiri hii hali kuiondoa, Simba wanatakiwa kufanya jitihada kumpa pesa zake, na pia kama watakuwa na mwanasaikolojia ambaye atakuwa na uwezo wa kumrejesha kwenye hali ya kawaida, basi wafanye hivyo ili wamrejeshe kwenye hali ya kawaida, mchezaji apambane kuipa manufaa klabu yake na yeye pia kutengeneza career yake.
Bwana sawa sawa, lakini Juma Masoud anasema namuomba kocha wa Simba ampe nafasi cha Amini Chasambi aweze kucheza. Haya ni maoni yake. Lakini pia bila shaka sheria ziko wazi, kama mchezaji akakosa mshahara kwa miezi mitatu anaruhusiwa kuwashtaki na mkataba obvious utakuwa umevunjika. Alishawahi kufanya hivyo pia Simon Epigodi Msuva na Wydad, kwa maana ya
Inategemea kwamba kama hujapata mshahara miezi mitatu, hujapata kwa sababu gani?
Sababu ya Kibu ni nini?
Sababu ya Kibu ndo nakwambia, sababu ya Kibu kubwa ni kutoka hapa kwenda Norway bila ruhusa maalum. Hiyo ndo sababu kubwa, hamna sababu nyingine. Nafikiri hiyo ni kama moja kati ya adhabu ambayo Simba wameweza kuinitiate kwa mchezaji.
Oh yeah.
Yeah, yani hakuna sababu nyingine. Sasa
Kwa hiyo Kibu ni yuko kwenye kifungo ambacho hawezi kuchomoka.
ni ngumu, ni mchezaji wa watu.
Ni kusulubiwa tu.
Ni mchezaji wa watu. Lakini nafikiri wata management ya mchezaji, kwa sababu kaka yetu pia Carlos Mastermind ni mtu mweledi na mtu ambaye anajua kazi yake. Nafikiri watakaa chini watalimaliza, na mwisho wa siku mchezaji atapata stake yake na ataendelea kucheza. Na alisema pia kwamba ile club wataendelea na mazungumzo wakati mchezaji anacheza Simba. Pengine wataona namna gani ambao pia wanaweza kumsajili na kuweza kumlink na masoko mengine. Na bahati nzuri katika ile timu ambayo Kibu Denis kama akienda ina network Bundesliga na Ligue 1 kwa maana Ufaransa, kwamba wao watamtumia mwaka mmoja, lakini from there onwards wataweza kumuuza kwenda kwenye ligi kuu za Ujerumani na Ufaransa. Katika mauzo yale ya kiwango cha pesa ambacho Kibu Denis atauzwa na ile timu kwenda huko Bundesliga na Ligue 1, Simba ndo atakuwa beneficiary wa kwanza kwa kupata kiwango kikubwa cha asilimia zaidi ya asilimia 60 ya mauzo ambayo Kibu Denis atakuwa ameuzwa.
Bwana, sawa sawa. Doto Wache anasema asa wanamchezeshea nini? Wamekosa wachezaji wengine, huoni kama anaigharimu timu? Wanamchezesha wa nini kama wamemwekea mazingira hayo? Huoni kama anagharimu? Kwa namna moja ni kama vile kweli anagharimu, kwa sababu unamchezesha mtu ambaye tayari kisaikolojia hataki kuipambania nembo ya Simba. So hataki, yani kuna mengi ambayo yanamsibu ambayo yanapelekea ashindwe kuonyesha kile ambacho yuko nacho na ni kawaida. Yani mimi huwezi kuniambia mshahara wa miezi miwili shekhe sina na nikapata nguvu ya kupambana. Nitapambana ndio, lakini kuna ile stress ya kwa sababu mshahara wako unaupata, kuna watu wanakutegemea. Pressure ya watu ambao wanakuuliza sasa, ile ndio inakuchanganya, ile inakuharibu kwenye mchezo. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba wamlipe mshahara, waache haya mambo. Kama kuna adhabu basi apata adhabu nyingine. Unajua adhabu mbaya ni ile ambayo inamhusisha mtu saikolojia yake, hawezi kufanya kitu bora hata kidogo. Yaani ni bora ungemwambia mfano, bwana sikiliza bwana Kibu, wewe sikiliza, fanya hiki na hiki na hiki, lakini kwenye mshahara utaweza kumpa adhabu kwa sababu wewe ndo una amri ya kutoa ama kutokutoa, si ndio? Lakini akili yake itachanganyikiwa zaidi. Sasa kucontrol akili ya mtu, sidhani kama kuna mtu anaweza kufanya hivyo, kwa sababu akili yani mimi nafikiria nini, sheka kuniamrisha niache kufikiria nacho kifikiria kichwani, naweza hiyo kazi ni nzito sana, si ndio?
Ngumu sana.
Ngumu sana kuifanya. Kwa hiyo nafikiri kama ni adhabu Simba anataka kumpa Kibu Denis, wambadilishie adhabu, lakini swala la mshahara wamuingizie hela yake, kijana endelee kupambana.
Labda wangemkata mshahara.
Yes, walau.
Bwana asilimia fulani tunakukata.
Yes, wewe unachukua milioni 12, ndio?
Chukua 6.
Sita mbali, chukua milioni 8, 9, 10. Tutakukata milioni mbili mbili kwenye mshahara wako kwa miezi 6. Full stop.
Mesha.
Yes, lakini ukimwambia mtu mpi kabisa, ina maana anapata wapi pakula she?
Sababu nakumbuka pia wachezaji wa timu ya Ahly msimu juzi kwenye kombe la kwao kule Egypt Cup waliweza kufungwa na timu ya daraja la kwanza finali Ahly, lakini walikaa yaani dakika 90 ziliisha bila bila, dakika 30 bila bila kwenye matuta baba.
Ngoma ikawa ngumu.
Ahly akakaa vizuri. Sasa rais wa klabu ile ni mtu ambaye pia amechukua Champions League 2 akiwa na Ahly. Amefanya kazi, amecheza timu ya taifa ya Misri kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo sio mtu ambaye ameajiriwa kutoka taifa jingine kaletwa pale. No, anaijua club kuliko hata ninyi wachezaji ambao mko kwa sasa hivi.
Oh yeah.
Akaamua mimi nakata mishahara, haiwezekani nitafungaje na timu kwa daraja la kwanza, nyinyi ni club of the century Afrika, nyie ndo role model Afrika nzima, nafungwaje?